Yes, hii ni Pozi Soka. Usisahau kusubscribe, turn on notification baada ya kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii, kisha utakuwa unazipata update zote ninazokuwa nikiposti katika chaneli hii. Na kinachoendelea katika ulimwengu wa soka kwa sasa ni kombe la dunia ambalo linafanyika kule katika nchi ya Qatar. Na naomba nikujulishe kuwa leo nina uchambuzi na historia chache ambazo zimeweza kuandikwa katika michuano hii ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika mwaka wa 2022. Hii ni kutoka katika mchezo wa Portugal vs Ghana. Hawa ni the Black Stars kutoka Afrika ambao ni Ghana, na tufahamu kwamba Afrika inawakilishwa na mataifa matano, mojawapo likiwa ni hili la Ghana. Tangu kuanza kwa hii michuano ya kombe la dunia kulikuwa hamna timu ya Kiafrika ambayo imeweza kufunga goli katika michuano hii, na timu zilizoweza kupata point katika michuano hii ya mwaka 2022 ni timu mbili ambazo ziliweza kutoka suluhu ya 0-0 bila kufungana na wapinzani wao. Lakini timu ya Ghana japokuwa imeweza kupoteza mchezo, imeweza kufumania nyavu mara mbili. Wa kwanza alikuwa ni Andre Dede Ayew ambaye alipatia Ghana goli la kusawazisha ambalo alikuwa ametangulia kufunga Cristiano Ronaldo katika upande wa nchi ya Portugal. Hiyo ni historia mojawapo kutoka Afrika ambayo imeandikwa na Ghana. Sasa katika mchezo huo zimeweza kuandikwa historia nyingi, mojawapo ikiwa ni ya Cristiano Ronaldo ambaye ni mchezaji amecheza fainali za kombe la dunia kwa mara ya 5 mfululizo, na hivyo ameweza kufumania nyavu leo. Kwa hiyo akaandika historia kuwa mchezaji ambaye amefunga katika fainali zote hizo 5 alizoshiriki, ameweza kuwa akifunga magoli. Na hiyo inadhihirisha kuwa Ronaldo bado ni mchezaji nguli na ni mchezaji hatari kuwepo katika ulimwengu huu, ambaye pia anashikilia rekodi ya kuwa na Ballon d'Or 5, yani kuwa mchezaji bora wa dunia mara 5. Lakini pia tufahamu kwamba kuna sakata kubwa linamhusu Ronaldo ambalo liko nje ya uwanja, ni katika uongozi wa timu aliyokuwa akichezea Manchester United. Mnamo wiki hii wameweza kutangaza kuwa wamevunja naye mkataba, lakini hilo halikuweza kumwathiri au halikuweza kuathiri ubora aliokuwepo nao kuonesha katika kuipambania timu yake ya taifa ya Portugal. Basi usisahau kusubscribe. Hii ni Pozi Soka TZ. Asante.